Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo TP Mazembe amekuwa na rekodi nzuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hajawahi kufungwa na timu yoyote ile. Wananchi mmejiandaaje? Mna hakika mtaondoka leo na alama tatu?
Kwanza mimi niseme tu niwakaribishe ndugu zangu wa Mazembe, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu wa huko, ila mimi ni AC Vita, lakini tunapokuja Tanzania tunakuwa wengi sana, tunapenda Yanga, toka Kongo tunapenda Yanga. So TP Mazembe ni timu ndogo sana mbele ya Yanga, ila TP Mazembe wamepata bahati ya kuwa na utajiri, kupata mfadhili mapema, lakini kwa Yanga sasa hivi Mazembe anaweza kafa ndani nje. Sawa, siongei masiala, sababu mimi ni TP Mazembe naijua sana toka Lubumbashi, naifahamu vizuri. Yanga anaweza kashinda ndani na nje, kwa sababu Mazembe ni timu ndogo sana mbele ya Yanga.
Unasema Yanga akampiga Mazembe ndani nje.
Yeah.
Pengine huenda hauheshimu Mazembe kwa sababu Mazembe ana rekodi nzuri Afrika.
No, rekodi siku zote waga si matokeo ya mechi. Ingekuwa rekodi basi jana ndugu zetu wangeshinda hata 4, 3, 1, lakini umeona rekodi inapokuwa inaenda inabadilika. Mpira unabadilika, mwenye timu nzuri ndio anapata matokeo. Yes.
Kwa nini Wakongo wengi mnaipenda sana Yanga?
Nafikiri tuseme tu Afrika nzima sisi tunapenda tu kwamba tupende timu zetu za asili. Timu za asili zinajulikana. Ukienda hata nyumbani, AC Vita ni timu ambayo ina historia sana na nchi, Motema Pembe, umeona. Lakini ukija kwa mfano Tanzania, sio sisi tu, hata watu wengine ambao wako Kongo hawajafanikiwa kufika Tanzania wanaijua Yanga, wanaipenda Yanga, sawa, kutokana pia na kuna ujamaa wachezaji, umeona. Kwa ndio kitu kama hicho.
Leo mnacheza na Mazembe ambaye pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kupita kwenu wananchi. Kwa mfano kama Mukoko Tonombe, hampati wasiwasi kusema labda Mukoko anaweza kutumia kama silaha ya kuwaadhibu nyinyi?
Kwanza niwaambie tu watu wengi ambao hawajui, Mukoko Tonombe ni AC Vita. TP Mazembe anatafuta hela. Mukoko Tonombe ni Yanga. TP Mazembe anatafuta hela, eh? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Mukoko. Hata leo hata kama mechi unaweza kuona akatamani hata akapiga hata picha na wachezaji wa Yanga. Kwa sababu ni mtu ambaye anaipenda Yanga, natoka huko Kongo na nashabikia, ni mshabiki wa Vita. Yes.
Kwa hiyo leo kunguru wa Kongo mnamkalisha.
Yule ni kunguru anakutana na mtu ambaye anamiliki vitu vya nchi. Kwa hiyo kunguru analishwa na mwananchi leo. Yes.
Jana kocha Nabi alisema kuwa kwenye mchezo wa leo huenda kuna baadhi ya wachezaji wakosekana kama vile Stephane Aziz Ki pamoja na Sure Boy. Haiwapi wasiwasi nyinyi wananchi?
Wachezaji wote wapo. Wote wapo. Yaani yeye alisema tu mental game, lakini wapo wachezaji na wote watacheza.
Ukitaka kuwakaribisha Wakongo kuambia bana waje watazame mchezo wa Yanga na TP Mazembe kwa Kikongo, na wakaribishaji?
Nasema bandeko na ngai bana bamboka bakongole moza koya ba match ba Young Africans, bakobetana na TP Englebert Mazembe muza koya mokoye to celebrate. Yeah.
Bana, shukrani sana man.
Merci beaucoup.
Oh.